Acts of the Apostle chapter 4. I want to show you why we are talking like this. Hatuwezi kosa kuyanena yale tuliyoyaona na yale tuliyosikia. Walikuwa naambiwa haitawezekana muendelee kwa hili maneno ya imani mlioipokea ya Kristo Yesu. Lakini the apostles wakaamua kukubaliana na roho ya ukichaa wa kupenda Mungu na kutumikia Mungu. The Bible says, for we cannot but speak the things which we have seen and heard. Give me 1 Corinthians chapter 2, verse 9 and 10. That is what the scriptures means when they say, no eye has seen, no ear has heard, and no mind has imagined what God has prepared for those who love him. Verse 10, but it was not to... Hey! Ngoja, let's go verse 9. I want to show you something today ambao kutoka hapa, kama roho yako na akili yako inakubaliana na vitu vya rohoni, utatoka hapa leo ukiwa a bold person. Utatoka hapa ukiwa na ujasiri kama ya simba. Biblia inasema wenye haki ni wajasiri kama nini? Kama simba. Ni nini inafanya mtu akuwa mjasiri? Ile ukweli unajua ndio inafanyanga mtu akuwe mjasiri. Kwa nini askari anasimama kwa barabara na gari inakuja na anainua mkono na ajali kama hiyo gari itapita juu yake? Kwa sababu kuna ukweli anajua na ako nayo na anaamini. Kwa nini lawyer anasimama na anasema kwamba mtu huyu hajaua? Kwa sababu kuna kitu anajua anaweza twist na itengeneze ule mtu akombolewe. Kuna ukweli ukishajua hakuna mtu atakushawishi. Kuna ukweli ukijua hakuna mtu atakwambia jambo lingine tofauti na hiyo ukweli unajua. Kwa sababu ukweli, Yesu alisema kwamba mtajua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Watu waliofungwa ni watu waliopungukiwa na kweli. Ukishakosa kuelewa jinsi Mungu anafanya kazi, utaendelea kufungwa na kukaa katika kiwango kimoja. Lakini ukishajua kweli fulani, maisha yako yanabadilika. Inasema hivi, maandiko yanasema ama inamaanisha ikisema, macho haijaona wala masikio haijasikia na haikuingia katika mawazo ya kibinadamu. Hiyo ndio tafsiri inasema. Alafu inasema yale mambo Mungu amepangia wale wanayempenda. Lakini mstari wa 10 inaharibu hii. Inasema lakini sisi kina nani? Sisi tulio hii kanisa, sisi tunaoongea vitu ambazo haieleweki, sisi tunaoongea bila mpangilio, sisi tunaopiga nduru tukitingiza vichwa, sisi tunajua yale Mungu ametupangia. Bible imetupatia kwa wazi ya kwamba sisi tuliye na Roho Mtakatifu tunajua kuliko wale hawana. The Bible inasema kwamba wewe na mimi tunajua kile Mungu alituwekea. Inasema lakini sisi, but it was not us. Geukia mtu mwambie, unajiweka wapi? Unajiweka wapi? Okay, tuende mstari wa kwanza, the same. Nataka uone kile Apostle Paul anamaanisha hapa, kwa sababu alikuwa anaongea siri kubwa ya maandiko matakatifu. Tusome pamoja. Ehe. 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 Very. Kama iko mtu ametusaidia kwa hii dunia ni Apostle Paul, na ametusaidia kuelewa siri za Mungu katika maandiko matakatifu. And my message and my preaching are very plain.
Rather than using clever and persuasive, I rely on the power of the Holy Spirit. Next verse. I did this. I did this. What did Apostle Paul did? He relied. He trusted. He waited. Oh. Anasema, I did not come to you to talk to you about research, what I researched in a book, in Google. No. Anasema, I relied. I trusted. I put my faith on the Holy Spirit because I don't want to give you empty words. I came to you with the demonstration of the Spirit. I came to you with the word of God so that your faith will not be built on men wisdom, but on the power of God. Sasa kile apostle anasema kwamba tunajua ni hii inaitwa the wisdom of God, which is the power of God. The wisdom of God is the power that comes from God. Hekima ya Mungu ni nguvu zake ambazo ukiwa na hizo nguvu zake inaharibu hekima ya watu. Ukiwa na nguvu za Mungu inaharibu hekima ya watu. Nguvu za Mungu peke yake ndio inaharibu hekima. How do you explain mtu ambaye ameambiwa na daktari utaendelea kukunywa madawa all the days of your life, lakini the power of God ina stop? Wisdom ni gani? Ni hekima ni gani kati ya hizo mbili? Ni hekima ya daktari ya kukupatia madawa ya kukupatia masiku, ama ni nguvu za Mungu yenye inasimamisha mara moja? Pa! So Apostle Paul anaongea juu ya siri ambayo inaitwa siri ambazo ni nguvu za Mungu. Anasema yes, when I am among mature believers, I do speak with words of wisdom, but not the kind of wisdom that belongs to this world or to the rulers of this world who are soon forgotten. Anasema hata nikiwa kati ya wale watu ambayo ni machua, anasema ninaongea hekima, lakini hata hivyo sio hekima ya hii dunia, lakini ni hekima ya Mungu ambayo watu wa dunia hawana, hata wakuu wa dunia hii. You can imagine this kind of wisdom you can never get in the rulers of this world. Trump can be the most powerful man on earth. President Ruto can be the most intelligent and strong person in this country. President Kagame and all presidents we have in this world. But the wisdom that the Apostle Paul is talking about, they don't have. The mystery, which is the power of God that the Church of Jesus Christ has.
Amen. Amen.
Nimesema hii ni siri iliyofichwa ambayo wafalme hawana. Wanaweza kuwa na kila kitu lakini hawana hii. Na hii inaitwa nguvu za Mungu. Enyi unaweza salimia mtu anapona. Unaweza salimia mtu anapata mimba kama tumbo yake ilikuwa imefungwa. Unaweza salimia mtu anatembea kama alikuwa anashindwa kutembea. Unaweza salimia mtu milango zake zinafunguka ambazo zilikuwa zimefungwa. Inaitwa the wisdom of God, which is the power of God. Hekima ya Mungu ni nguvu za Mungu. Ukisikia mahali inaitwa the wisdom of God, no, it is the power of God, because the only thing that will bring the wisdom of this world to nothing, it is the power of the Holy Spirit. I say it's the power of the Holy Spirit. Ndio nguvu ambazo. Now, Act of the Apostles chapter 1. I want to show you something and to talk about. Verse 8. But you will receive power when the Holy Spirit come upon you, and you will be my witnesses, telling people about me everywhere in Jerusalem, throughout Judea, in Samaria, Chapter 2 verse 1. On the day of Pentecost, all believers are meeting together in one place. What happened? Verse 2. Suddenly there was a sound from heaven like the roaring of mighty windstorm, and it filled the house where they sitting. Karasalia Basaya. Then what happened? Appeared and settled on each of them, and everyone present was with the Holy Spirit and began speak in other languages as the Holy Spirit gave them the ability. They begin to speak in other tongues as the Holy Spirit gave them the ability. What these things that they have received, it is the power that Jesus told them, don't live here until you receive the power. That is the power that the Apostle Paul said, it is the wisdom of God. The wisdom of God is the power of God. Mtu anaobeba nguvu za Mungu anabeba hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu ni nguvu za Mungu. Mtu anayebeba nguvu za Mungu si mjinga. Mtu anayebeba nguvu za Mungu hawezi akaongea ovyo ovyo. Hawezi kutusi watu akisimama, kwa sababu kuna nguvu ndani yake inayomsaidia kuachilia the right words, inayomsaidia kuongea kitu inayostahili na kitu inayosikika.
Amen. Amen.
Chapter 1, wakaambiwa don't get out of this place until you receive the power. Chapter 2, they are receiving the power. Chapter 3, verse 1, now they have the power. Peter and John went to the temple one afternoon to take part in 3 o'clock prayer service. Walikuwa wanaenda vile tunakuja lunch ya asubuhi, mchana. Walikuwa wanakuja vile tunaenda ibada ya jioni ya fellowship. Wakaambia brother, let's go to the fellowship. Wakienda, wanaenda watu waliojaa nguvu. Hawatembei watu empty. Mungu tujaze nguvu zako. Unajua huyo huyo Mungu aliyekuwa na hawa jamaa hajakufa, bado yuko na sisi. Bado Mungu ana uwezo ya kutujaza hiyo nguvu zake, hiyo hekima yake, na kila mahali tunapita mambo inafanyika. God, I pray that that power ionekane. Let me tell you, the will of God is every believer. The Bible says the believers, these men are believers. They believe in the power of God. And after they believe the power of God, the Bible says they're just taking part of the fellowship. They're just going together to take part of the fellowship. Hawakuwa wanaondoka kama wametoka mlimani maombi. Walikuwa tu wanaenda ushirika. Si Mungu atuinue, si Mungu atukumbuke, si Mungu atusaidie watoto wake, mimi na wewe tufike kiwango ya kwamba hata ukitembea tu kwa safari yako ya kawaida, ukitembea tu kwa barabara, Mungu anatembea na wewe. Mambo inafanyika kwa maisha yako. Hizo nguvu ziko wapi? Hizo nguvu zimetoka wapi? Kwa nini hatuna hizo nguvu? Si Mungu leo atupatie ufunuo why we are not carrying this power. Si Mungu leo atupatie ufunuo ni nini? Je, ni kuongea tunaongea sana? Ni midomo yetu ndio haijatayarishwa kama vile Joshua alifanyiwa na Waisraeli. Ni nini nafanya hii? The Bible says, and they, verse 2, as they approached the temple, what happened? A man lame from birth was being carried in. Each day was put beside the temple gate, the one called Beautiful Gate. So the next verse, verse 3, when he saw Peter and John about to enter, they asked for some money. Verse 4, and Peter and John looked at us.
And Peter said, "Look." The lame man looked at them, expecting money. But Peter said, "I don't have money." How many people are coming to us today asking for money, asking for things of this world? And sometimes you don't have. What are you giving them instead? They are coming to us, broken their hearts, and they are going back the same. I pray today that this church, the power of God, God will help us. Please tell God, teach me today, help me to understand why this power is not working again. Kwa nini hizi nguvu hazifanyi kazi tena katika maisha yetu? My cry this morning is that the God of the Bible is the same today, yesterday and forever. But those things are not happening today. Why think these things are not happening? Is it that tumezoea Mungu sana? Je, kwa nini hizi vitu havifanyiki? Ni sisi tumezoea Mungu? Ni sisi tumedumu katika dhambi? Ni sisi tumezoea mambo ya Mungu na tukachukulia kwa ukawaida? Ni nini hii inafanya tuendelee kuwa Wakristo ambaye hawana nguvu za Mungu, hawana the wisdom of God? The Bible says, but Peter said, "I don't have money. I don't have any silver or gold for you, but I'll give you what I have. In the name of Jesus Christ, the Nazarene, get up and walk." Yule mtu wa kuvunjika moyo, yule mtu wa kuvunjika moyo kwa sababu yeye alikuwa anatafuta pesa, lakini sasa kwanza hakuna pesa. Alipewa the power to produce money. That's the power of God. Kwa sababu hakuwa na nguvu ya kutembea, alipewa nguvu ya kutembea ndio aende afanye kazi kwa mikono yake na apate kile kile alikuwa anataka. Hili asitegemee mtu, ilihitajika nguvu za Mungu. Sikiza ndugu zangu, the book of Deuteronomy chapter 8. Ndugu zangu, utajiri tunaohitaji haipatikani katika mng'ang'ano ya kibinadamu, inapatikana katika nguvu za Mungu. Anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu ya kupata utajiri. Nguvu yote tunayohitaji ni hiyo nguvu za Mungu ambayo ndio hekima ya Mungu inayokupatia namna. Unaketi kwa kakona peke yako, unapata wazo la kutengeneza pesa na kubadilisha maisha yako na nyumba yako. Kwa sababu pesa ikuji na upepo, pesa inakuja baada ya kujibu swala nyeti katika maisha ya mtu mwingine. Remember the Lord your God. He is the one who give you power to be successful in order to fulfill the covenant to your ancestors. So blessing, God blessing you, God blessing us, it is the fulfillment of the covenant that God has made to us. You are a child of a covenant, but you must trust the power of God. Kwa sababu nguvu za Mungu, na lazima tujue kwamba hizi nguvu kwa nini? Kwa nini? Nimekuja nikilia asubuhi. Nimekuja nikimwambia Mungu, Mungu nisaidie. Ninajua mimi ni mwanadamu wa udhaifu nyingi, lakini Bwana nisaidie. Nataka nitembee na nguvu zako. Nataka hii hekima ya Mungu iwe sehemu ya maisha yangu. Nataka iwe sehemu ya maisha yangu. Chapter 3, Acts of the Apostle, wakanyanyua mtu. Zile nguvu waliopokea in chapter 2, chapter 3 wanadhihirisha.
Chapter 3 wanaadhirisha. Chapter 4 wanaambiwa haya maneno mmeanza leo muyachane nayo. Achaneni na hiki mbele mbele. Hii mambo mnafanya na kuhubiri hatuhitaji. Wakaambiwa huyo Peter and John are speaking to the people. They are confronted by the priest, the captain of the temple guard, askari wa hiyo nyumba, and some of the Sadducees. These leaders were very disturbed that Peter and John are teaching the people that through Jesus there is resurrection of dead. They are disturbed by the power of God. They are disturbed. That's why when you carry God, people are disturbed. Huwezi kubeba Mungu na ukose kupigwa. Narudia tena, huwezi kubeba Mungu na ukose kupigwa, kwa sababu utawezaje kuelezea mtu umetoka kwa ibada, baada ya wiki moja una dedicate Range Rover? Ni nini imekutendekea? Kwa sababu nguvu za Mungu inaweza amrisha mtu akuletee. Sio lazima usave when you are carrying the power of God. The power of God, kuna nguvu ambazo inaweza amrisha mtu na kuja kuambie, man of God, my spirit has been troubled for the last 1 month and I've been looking for you. Please receive it. When you carry God's power, hautakuwa katika limitation ya mipangilio ya kibinadamu. Nguvu za Mungu inavunja mipaka, inavunja protocol. When you have the power of God, even in your place of work, you don't need to know anybody. They will know you. They will look for you. Watakutafuta, uhitaji kujua mtu. Ukiwa na nguvu za Mungu uhitaji kujua mwanadamu yeyote. Watakutafuta. Watasema ni nini inafanyikanga? Huyu akiwa kwa ofisi kuna mambo hatuelewangi. Huyu akiwa kwa ofisi mambo inaenda vizuri. Huyu akiwa kwa ofisi hatusumbuliwi. Huyu akiwa kwa ofisi mambo yanaenda kwa haraka. I pray that that power of God will come upon you today. I don't like the amen and I don't like the way you are receiving. I say, may that power of God came upon you today. I say, may the power of God came upon you today. May you go home with that power today. Nasema ukwende nyumbani na hizo nguvu leo. Mungu leo akupatie sehemu ya hiyo power, ili ukitoka hapa chochote watu wenyu wameshindwa unawezeshwa. Ile imeshindwa na babu zako unawezeshwa. Ile imeshindwa na ndugu zako unawezeshwa. Ile imeshindwa na watu walio karibu na wewe unawezeshwa. Ile imeshindwa na wale mlisoma pamoja unawezeshwa. Ile wameshindwa na majirani wako unawezeshwa. Nyosha mkono sema, I need the power of God. I said I need the power of God. They arrested them. And since it was already evening, put them jail until morning. But let's read together. But many of the people who heard their message believe it. So the number of now total about how many people? Not counting women and children. How many people? How many people? How many people? How many people? When you have the power of God, the numbers of believers will add. The Bible says, and 5,000 believers. Nani haogopi mtu anayefuatwa? Biblia inasema nguvu ya mtu, kwa sababu ni nguvu ya mfalme, ni watu yake. Ndio wanasiasa wanajua. Ili mwanasiasa asikizwe lazima atafute watu wa kukaa nyuma yake. Kwa sababu ukiwa na umati wa watu utaogopwa. Wanatafuta pesa, wanauza mashamba, wanaiba, wanafanya biashara, wanakusanya pesa mingi, wanalipa watu wakuja wachant.
Waseme fulani juu, fulani juu, fulani juu. Kwa sababu ukiwa na watu wengi utaogopwa. Walishikwa si kwa sababu walifanya dhambi, walishikwa kwa sababu walikuwa na watu wengi. Watu wengi waliwafuata. Verse 5. Hiyo ni wanaume 5,000 na mahali wanaume wako. Hebu wanaume wote kwa hii church inueni mikono. Wanaume kwa hii kanisa. Wanaume peke yake bila dada hata moja. Juu mkono kabisa. Zungusheni macho muone hiyo mikono, wekeni chini. Wadada wote inueni mikono. Wadada wote, unaona? Always wadada ni wengi. Sasa usijali, usihesabu watoto. Wanawake kwa kila mkutano ya dunia ni wengi kuliko wanaume. Sasa hawa wanaume walikuwa 5,000 bila kuhesabu wamama, wawapatie wamama mara tatu. So hawakuwa watu wachache. Wakashikwa kwa sababu walikuwa wana watu. The next day, the council of all the rulers and elders and teachers of religious law men met in Jerusalem. Met why? In Jerusalem. Today, in the name of Jesus Christ. The meetings of fake people, ile nimeita juzi kamati ya roho chafu. Sasa hawa ni kamati ya roho chafu wanaokutana kudiscuss mtu ambayo ako na nguvu za Mungu. Wengine baada ya ibada leo, kwa sababu Mungu atakupatia nguvu zake, kwa ofisi watu wataanza kuwa disturbed. Na wakikuwa disturbed, usiwe na shida, continue in God. Don't compromise. Be like Daniel. I said, be like Daniel. Daniel, he refused to compromise. Daniel, he refused to compromise. Be like Daniel. Hata kwa ofisini usicompromise. Usicompromise. So wakakutana. Kina nani walikutana? Verse 6. Come on, read it. Kulikuwa ni majina ya watu, si eti watu tu wa upepo, ni wanaume wanaojulikana. Mmoja anaitwa Annas the high priest was there. Along with who? Caiaphas. And then John Alexander. Nani mwingine? And other relative of the high priest. Kwa sababu huyu high priest alikuwa ni mtu anaotegemea uchawi. Licha ni priest. Sasa yeye na relatives yake, kwa sababu wanategemea uchawi na wanategemea nguvu za kidini na wamezoea kukula sadaka peke yao, hawataki mtu mwingine ainuliwe na Mungu. Ndio hakuwa peke yake, yeye na familia yake. They brought who? In the two disciples and named and demand them, by what power or in whose name have you done? In whose power? Because there is many powers. They don't believe in the power of God. They believe in the power of magicians. Majini. So anasema, in whose power? By what power? Or in whose name have you done this? Wakasikia irritated, walikasirika. In whose power? That's why Mungu akikuinua, watu wanaanza kusema, eeta oshi taata oltung'ani irpakai. Jamaa siku hizi ana mapaka. Eeta oltung'ani ng'uesin tenkaji. Dolta ajo etupukutuo ntare? Etupukutuo. Yaani Wamasai unajua wako na hiyo mashetani sana ya masengenyo ya mtu kuinuliwa. Geukia jirani mwambie Masai, utaacha hizo vitu lini? Sikiza nikwambie, in whose power I am here to say, by the power of Jesus Christ, by the power of the Holy Ghost, by the power of Jesus Christ, by the power of the Holy Ghost, chochote ambacho imekataa watu wa kwenu itakukubali wewe. Kile imekataa jamii yenu itakukubali wewe. Kile imekataa jamii yenu itakukubali wewe. Kile imekataa kabila lenu itakukubali wewe. Kile imekataa majirani wako itakukubali wewe. Sio kwa nguvu za pesa, lakini kwa nguvu za Bwana. Nyosha mikono, sema Baba, nataka hizo nguvu.
Geukia jirani mwambie, kwa nguvu za Mungu nitatoboa. Kwa nguvu za Bwana nitatokea. Kwa nguvu za Bwana nitang'aa. Hatutatumia nguvu za kibinadamu, lakini tutatumia nguvu za Bwana. Then Peter replied to them and said, hebu tusome pamoja. Then Peter, filled with the Holy Spirit, said to them, rulers and elders of the people. Ukijazwa Roho, uoga hamkutani mahali. Ukijazwa Roho, hauogopi aliye mbele yako, aliye nyuma yako, aliye kando yako. Kama ni director wako mwenye yuko juu yako, akikuita mwambie director sir. But if you are not filled with the Holy Spirit, ukiitwa na principal, kwa sababu umeshtakiwa na walimu wengine wamechanganyikiwa kama wewe, unagonganisha mguu. Mguu inagongana. Lakini ukiitwa na principal na ulizwe maswali za kiupuzi, ukiwa umejawa Roho, utaambia, Madam Principal, thank you. I am so honored and happy that God has allowed me to work with you. But I want you to know that I am a child of God, full with the Holy Spirit. The things that they have told you, I don't know those things and I will never do, because I love God and I am not part of them. Akiona hiyo ujasiri atasema, Meji unaitwa unaanza kuweka kidongo katikati ya miguu na ngitidia. No. Hiyo ni Kimasai. Inasema unaweka mkia katikati ya miguu kama umbwa. Umbwa muoga hainui mkia. Inaweka katikati ya mguu. Inalala, inalala, mpaka inainua mguu inaangalia juu. No, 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 no. Wenye haki ni wajasiri kama simba. Petero akiwa amejawa Roho Mtakatifu akaambia wazee pamoja na wakuu wa watu, akaambia, hey, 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 sikizeni maneno haya. Alikuwa ana relax. Ameitwa na wakuu wa watu, lakini haogopi. Watu wengi wale tuko nao hapa leo ni waoga. Ukiambiwa andika hii barua, enda uandike hii barua, hiyo mambo yote tunasikia kama ni ukweli, na uweke kwa barua. Wanaambia tu, excuse me sir, I know nothing what you're talking about, and I cannot write something that I don't know. Please, if you have an evidence, let me have. If you don't have, don't allow people who are full of the devil to destroy the company, to destroy the work, to destroy the government. Be a bold woman of God and a man of God. Usikae mtu ambayo ni kama amenyeshewa. Peter akajawa Roho, akasema, let me clearly state to all of you and to all the people of Israel that he let me clearly. Okay, let's go back verse 9. Let's go. Na alafu sasa tunafululiza bila kunyamaza na kwa sauti kubwa kidogo. Okay, tusome pamoja. Go, wait, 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 wait. Let's go back, verse 8. Verse 8. Soma kwa sauti. Then Peter, filled with the Holy Spirit, said to them, rulers, are we being questioned today because we have done a good deed? Do you want to know how? Endelea. Let me clearly state to all of you that the man you crucified, but whom God raised from the dead. Remember, kile kitu alipigwa anapigwa nayo, wasihubiri kwa jina la Yesu na siwasiambie watu the resurrection of dead. Sasa walipofungwa wakaquestioniwa, wakaanza pale pale mahali walikuwa wanaambiwa wasiongee, wakaanzia hapo. Tuendelee. For Jesus is the one where he says, the stone that you builders rejected Has now become the cornerstone. There is some God has given no other name under heaven by which we must be saved. The members of the council are amazed when they saw the boldness of Peter and John, for they could see with no special training. They also recognized them as men who have been. Endelea. Anasikia na mafuta. But since they called, there was nothing. The next verse. So they ordered Peter and John out of the council chamber and con. Next verse. What should we? Endelea. What should we do with this man? Okay, next verse. But to keep them from spreading, they called the power. Let me tell you, some of you, when you are preaching, I remember one day, one of our members here, he was talking about the return of Jesus. He was preaching the gospel. I received a call from his colleague. They told me, your guy is now becoming mad. Wakaniambia, your guy, kile kitu anaongea hatuelewi. Huyo jamani kama amechizi. Tafadhali pastor, tumekupigia tukuulize kama huyo jamaa atakuwa sawa. Tunakwambia umkaribie. Nikamwita jamani, nikamwambia ndugu yangu, preach. When you preach Jesus, watu wanakuona umekuwa crazy, wanakuona umechizi, kwa sababu nguvu za Mungu haieleweki katika akili ya kikawaida. Wale mko hapa leo mnanisikiza, preach the gospel. Haujanisikia, nimesema preach Jesus. Talk about Jesus everywhere. Talk about him anywhere. Talk about him anyhow. Don't have order. Preach. Talk about Christ. Spread propaganda any further. We must warn them not to speak to anyone in Jesus' name again. And next verse. So they called the apostle never to speak or teach in the name of. Unaona vile shetani anaogopa jina la Yesu? My goodness, the devil hates that name. Jesus. The enemy hates the name Jesus. Because when you mention Jesus in the spirit, let me tell you, you'll break through. Next verse. So they called the apostles. Oh, sorry. Next verse. But Peter and John reply, do you think God wants us to obey you rather? Oye, napenda ujasiri hawa wanaume. Nyosha mkono kila mtu, sema Baba, roho ya uoga. Sema kwa sauti, roho ya uoga toka katika jina la Yesu. Nyosha mkono, sema roho ya uoga. Sema roho ya uoga toka kwa jina la Yesu. Fanya hivi mikono. Fanya hivi mikono. Sema uoga. Sema uoga. Out of my life. Wanasema tuheshimu sasa nani? Is it you or God? Can you imagine? Nani waja? Hawa jamaa ndio walikuwa na uwezo wa kuwafunga na kuwafungua. Kwa hivyo bila ongeongea itatumika katika koti ya juu maneno. Anything you say you'll be used against you in the court of law. Sasa hawa wako tayari wale ambao anything they will say. But you know, when you have the power of God, you regard no man. When you have the power of God, you fear no evil. Even though you walk through the valley of the shadow of death, you fear no evil. Why? Because God, the shepherd of Israel, is your God.